Serikali kupitia kwa mawakili wake Stanley Kalokola, Edison Mweyunge na Edwin Webilo imekamilisha kutoa majibu ya serikali kuhusu hoja zote 9 zilizotolewa na walalamikaji waliofungua kesi ya kupinga mkataba wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Katika majibu yao, mawakili hao wa serikali wameeleza mahakama kuwa serikali ya Tanzania kwa kusaini makubaliano ya ushirikiano na uwekezaji na Falme ya Dubai haijakiuka sheria yoyote wala kuvunja katiba ya nchi. Hata hivyo, walalamikaji wanasema uwepo wa kesi hiyo sio vita wala ugomvi, na nje ya mahakama wakawa na haya ya kusema.
Watu wanafikiri kesi hii ni kama vita kati ya mawakili walalamikaji dhidi ya serikali. Kwa hiyo niko hapa kutoa clarification kwamba katika miundo ya nchi za kidemokrasia na katika miundo ya nchi zinazoitwa jamhuri, maana yake kwamba mamlaka zote za nchi zinachukua nguvu na madaraka yake kwa wananchi, na wananchi wanayo primary duty, primary power ya kuhakiki wale watu tuliowapa dhamana ya uongozi kama wanaenenda kwa mujibu wa sheria na katiba. Na ndio maana katiba ibara ya 30 ibara ndogo ya 3, ibara ya 102, 108 ibara ndogo ya 2 ambayo ndio tumeitumia kuanzisha mchakato wa shauri hili, vinaeleza sasa baada ya wananchi kufuatilia matendo ya viongozi wao yanayokiuka au kwenda kinyume na sheria au katiba ya nchi, basi wanayo nafasi kuleta mashauri mahakamani ili mahakama iweze kutoa maamuzi. Kwa hiyo watu wasitafsiri kwamba watu hao wanne waliolalamikia na kufungua hii kesi mawakili wao nao watakuwa ni watu watukutu, labda wanaleta ugomvi, wanagombana na serikali, na kwa maana nyingine kuna baadhi ya watu kwenye serikali na viongozi mbalimbali wanakasirika kwa nini watu wameenda mahakamani. Nadhani hilo ni tatizo la uelewa. Tunawakumbusha watu kwamba kilichofanyika katika hii kesi ni wajibu wa mwananchi kuhakiki matendo ya viongozi waliowapa dhamana. Pili, ni wajibu kutekeleza kile ambacho ni haki yao chini ya katiba, kwa sababu katika taratibu za kidemokrasia hiyo tunaweza kuita ni grievance management system. Kwa Kiswahili kisicho rasmi, hiyo ni mchakato wa kushughulikia makasiriko ya wananchi. Wakishaona kiongozi amekwenda tofauti, kama ambavyo watu sasa nchi nzima wanaona katiba imevunjwa, sheria zimevunjwa kwa sababu ya mkataba wa Dubai, basi wasikasirike kiasi cha kuja kuleta uvunjifu wa amani, kuharibu misingi ya utulivu wa nchi. Badala yake katiba na sheria za nchi ziliweka mlango wa kuleta makasiriko yako kwenye mahakama ili iweze kutafsiri kilichokukasirisha kiko sawa au hakiko sawa. Kwa hiyo uwepo wa hii kesi sio tangazo la vita na sio ugomvi dhidi ya viongozi au serikali na mambo kama hayo. Tunawakumbusha kwamba unapozuia watu kwenda mahakamani unawafanya wavunje sheria. Na siku zote tunayo dhamana kuwaambia watu wasichukue sheria mkononi. Ukimkamata mwizi usimpige, mpeleke mahakamani. Serikali za kikoloni Afrika Kusini walizuia watu kwenda mahakamani baada ya kufuta vyama vya ukombozi ANC. Hatimaye watu wakalipuka na kuandamana Soweto, wakamuua mtu aliyeitwa Steve Biko, mwanafunzi wa udaktari. Ndicho hicho ambacho kilifanyika Dar es Salaam katika uchaguzi wa mwaka 2020, 2015 katika vyama vya siasa kunyimwa barua za utambulisho katika halmashauri mojawapo katika uchaguzi, hususan vyama vya upinzani. Watu wakaandamana. Effect yake alikufa mwanafunzi Aquilina Aquilin. Yote haya ni matatizo ya kutokufuata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo tuko hapa sio kufanya vita au ugomvi, isipokuwa kwenda kistaarabu, na huu ndio ustaarabu wenyewe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.